Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum mtazamaji na mfuatiliaji pia wa Voice Kitaa TV. Nazo taarifa kutoka kwenye klabu ya soka ya Young Africans zinamhusu David Molinga Falcao, lakini pia ametajwa mchezaji mwingine kutoka katika klabu ya soka ya Zesco United ya pale nchini Zambia ambaye anatajwa kusajiliwa kikosini Young Africans ama anatajwa kuweza kukamilisha dili lake na mabosi hao wa Jangwani. Iko vipi na mchezaji anayecheza katika nafasi gani pia utafahamu kupitia hapa Voice Kitaa TV na vitu vingine ama rekodi zake nzuri kuhusiana na mchezaji huyo wa Zesco United ambaye ametajwa kuja kujiunga na Young Africans kwa wakati huu ambao David Molinga ametajwa kwamba ameondoka nchini Tanzania. Kwa sababu zipi, imekuwaje, vyote pia utavifahamu kupitia hapa. Utakuwa unafikiwa nazo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi kila siku na kila wakati. Jiunge tu kwa ku subscribe. Baada ya hapo, naruhusiwa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu kile ambacho kinaendelea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni grade ya taifa ya ripoti zote za kimichezo ambazo tunakuwa tumeweza kuzikusanya, basi nahakikisha kwamba na kusogezea hapa kwa ukaribu zaidi. Young Africans ambayo iko visiwani Zanzibar pale inaendelea na mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo inafanyika kwa mwaka huu 2020. Young Africans wamesema kwamba watahakikisha kwamba wanatwaa taji hilo ama wanaondoka wakiwa mabingwa kwenye kombe la Mapinduzi baada ya kukosa kwa msimu uliopita ama kwa mwaka jana 2019. Kwa hiyo mwaka huu 2020 kilichofanyika ni kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa ubingwa wa Mapinduzi Cup. Hii ni kwa mujibu wa kocha Charles Boniface Mkwasa Master, ambaye pia amesema kwamba anaamini kwamba atafanya kupeleka ushindani na anatamani tena kuweza kukutana na watani wao wa jadi, azungumzia Simba Sports Club kwenye michuano hiyo inayoendelea pale visiwani Zanzibar. Young Africans ambayo ilisafiri na wachezaji ama orodha ya wachezaji wasiopungua 18 ambao walielekea visiwani Zanzibar pale kwa ajili ya kuweza kushiriki kwenye michuano hiyo. Wapo baadhi ya nyota ambao walibaki ama hawakuweza kusafiri na timu kwa sababu mbalimbali ama kwa vitu ambavyo vimeweza kuwafanya wasisafiri na timu, akiwemo Tariki Seifu Kiakala ambaye anauguza majeraha ama yuko nje kwa muda baada ya kupata majeraha ya misuli, hivyo ataka nje kwa muda mpaka pale ripoti ya daktari itakapokuwa imetolewa ama atakapomruhusu yeye kuweza kurejea ama kuingia tena kikosini na kuendeleza makali kama kawaida. Lakini mchezaji mwingine ambaye hajatajwa kuwepo kikosini ama hakusafiri kwenda visiwani Zanzibar ni mchezaji ambaye ametajwa David Molinga Falcao, striker ambaye alisajiliwa kwenye dirisha kubwa la usajili kwa msimu huu wa 19-20 kwenye dirisha ambalo lilifungwa siku ya tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2019. Taarifa ambazo Voice Kitaa TV tumezipata ni kwamba David Molinga Falcao ameondoka Young Africans ama ameondoka hapa nyumbani nchini Tanzania na kuelekea kule nchini Ufaransa ama ameelekea nchini Ufaransa kwenda kutatua matatizo ya familia yake ambayo inaishi nchini humo. Lakini sababu nyingine ambayo inatajwa ama inamhusisha David Molinga kutokuwepo kikosini Young Africans ni kile ambacho kilitajwa kwamba ni utovu wa nidhamu ambao alionyesha kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara wakati Young Africans ilipocheza dhidi ya Biashara United ya kutokea pale mkoani Mara. Tangu David Molinga atue kwenye kikosi cha Yanga msimu huu ameshafanikiwa kuweza kupachika mabao 4 kwenye michezo yote ambayo ameshakwisha kuicheza, ikiwemo kwenye michezo ya ligi kuu Tanzania Bara pamoja na Kudaiwa kutokuchezeshwa mchezo dhidi ya watani wa jadi, nazungumzia Simba Sports uliopigwa siku ya Jumamosi iliyopita, kufuatia kile ambacho kimetajwa kwamba amesimamishwa na uongozi huo kwa utovu wa nidhamu aliyoonyesha baada ya kufanyiwa mabadiliko kwenye mchezo wao dhidi ya Biashara United. Chanzo chetu cha karibu zaidi kimetupenyezea kuwa kutokana na adhabu hiyo, Molinga ameendelea kuonyesha vitendo vya utovu wa nidhamu, jambo ambalo limesababisha atupwe nje ya kikosi hicho kiasi cha kuamua kuweza kutimkia nchini Ufaransa kuonana na familia yake. Mtoa taarifa amenukuliwa akisema kwamba Molinga hayupo kikosini kwetu tangu tuje hapa Unguja, ila kwa dalili ninazoziona sidhani kama kweli atarejea tena ndani ya kikosi, maana amekuwa na tofauti na viongozi tangu siku ile alipofanyiwa mabadiliko katika mchezo wetu na Biashara, ambapo alitoka na kwenda kuvaa nguo zake za nyumbani kisha akataka kulazimisha kukaa benchi wakati kanuni haziruhusu kuweza kufanya hivyo. Nimesikia ameomba ruhusa ili akatatue matatizo ya kifamilia nyumbani kwao Ufaransa, maana huko ndipo anakoishi na familia yake, na kwamba hakai Kongo kama wengi wanavyojua. Tunavyoona safari yake hii inaweza kuwa ndio ya moja kwa moja kwamba inawezekana asirudi tena nchini kwenye klabu yake, kwa mujibu wa taarifa ama chanzo makini ambacho kimeweza kueleza kuhusiana na ishu hiyo ya David Molinga Falcao ambaye anatajwa ameondoka kikosini Young Africans na ameelekea nchini Ufaransa ambako iko familia yake, kwa kile ambacho pia amekitaja ama kilichotajwa na David Molinga kwamba anaenda kwa ajili ya kutatua matatizo ya kifamilia ambayo yana mkabili, na hii inaweza ikawa ndo njia ama ndo safari ya David Molinga Falcao kuweza kuondoka Young Africans. Awali zilikuwepo taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa kuhusiana na kuachwa ama kutemwa kwa David Molinga Falcao. Kama una kumbukumbu wakati ule ambako Young Africans baadhi ya wachezaji ama baadhi ya nyota wao walivyoamua kuweza kuvunja mkataba ama kusitisha mikataba yao, akiwemo Juma Balinya, lakini pia alikuwepo Lamine Moro pamoja na Sarne Orikohob ambao waliamua kuweza kukatisha mikataba yao na uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans. Zilikuwepo taarifa pia zilikuwa zikimtaja ama alikuwa akiorodheshwa pia David Molinga huenda ndiye ambaye atafuatia, kwa kile ambacho pia kilikuwa kinaelezwa kwamba alienda klabuni Young Africans kwa mkopo ama anacheza kwa mkopo, hivyo wakati wowote anaweza akarejea kwenye timu yake ya zamani ama timu ambayo aliitokea, na aliletwa na Mwinyi Zahera wakati ambako amesajiliwa kwenye dirisha kubwa la usajili la mwezi wa 7. Lakini baada ya hapo tuliona kwamba Charles Boniface Mkwasa Master aliendelea kumtumia David Molinga Falcao na tuliendelea kumshuhudia kwenye michezo kadhaa ikiwemo michezo ya Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, huku akitajwa kuwa miongoni mwa wachezaji muhimu zaidi kwenye safu ya ushambuliaji kabla ya dirisha dogo la usajili lilikuwa halijafunguliwa, kwa namna ambavyo alikuwa akicheza, lakini pia alionekana na mchango kwa vile alikuwa akipachika mabao ama alikuwa akifunga mabao kwenye baadhi ya michezo ambayo alifanikiwa kuweza kuanza. Sasa alitia doa kwenye mchezo dhidi ya Biashara United ulivyocheza, na ni mara baada ya yeye kuweza kufanyiwa mabadiliko ya kutoka kwenye nafasi ama kwenye kikosi cha kwanza, na nafasi yake ilichukuliwa na Tarik Seif Kiakala. Kama kumbukumbu zangu ziko vizuri kwenye mabadiliko ambayo aliyafanya Young Africans siku ile, na Tarik Seif alionyesha umuhimu kwa sababu baada ya kuingia alienda akapachika bao ama akaipa bao la ushindi Young Africans kwenye mchezo ule walioucheza. David Molinga aliamua kuzila, naweza kusema hivyo kwa lugha rahisi, na kuamua kwenda kukaa jukwani na si kwenye benchi kama ambavyo tunavyofahamu mchezaji akifanyiwa mabadiliko anatakiwa kwenda kufanyiwa na anatakiwa kwenda kukaa kwenye benchi la ufundi ama wenzake walipo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ni kwamba Baada ya David Molinga kufanyiwa mabadiliko, manake ni kwamba hakuweza kurejea kipindi cha pili. Alifanyiwa mabadiliko hayo wakati wa kipindi cha kwanza kilivyomalizika, walivyoingia kwenye vyombo vya kubadilishia nguo. Hicho ndicho ambacho kilimtia hasira pengine kuweza kufanyiwa mabadiliko na nafasi yake ikachukuliwa na mchezaji mwingine. Kuanzia hapo hatujamshuhudia hata kwenye mchezo uliopita wa watani wa jadi. Na dirisha dogo la usajili linaendelea, bado halijafungwa. Maana yake ni kwamba Young Africans bado ana nafasi ya kuweza kuongeza mchezaji ama kuweza kuingiza mchezaji mwingine kwa ajili ya kuweza kuchukua nafasi ya David Molinga Falcao kama atakuwa ameondoka moja kwa moja. Na Yanga imetajwa kuweza kuongeza nguvu, na unaambiwa kwamba Yanga sasa hivi kumenoga, mashabiki wanaendelea kuchekelea furaha zaidi ya kile ambacho kinaendelea kufanywa na uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans kwenye dirisha hili dogo la usajili. Na taarifa ambazo zimeeleza kwamba Young Africans ipo kwenye mchakato wa kuweza kuinasa saini ya mchezaji ambaye anacheza katika nafasi ya kiungo katika klabu ya soka ya Zesco United ambayo iliwahi kuja hapa nchini Tanzania wakati ilipocheza na klabu ya soka ya Young Africans. Habari zinaeleza kwamba Yanga wameonyesha nia ya kuweza kumtaka kiungo huyo wa ulinzi ambaye amefahamika kwa jina la Anthony Teddy Akum ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Zesco United, na endapo dili hilo litafanikiwa, basi mchezaji huyo atatua hapa nchini Tanzania ama atatua kwenye kikosi cha Young Africans, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaichezea timu ya taifa ya nchini Zambia pale, na ametajwa ama ameorodheshwa miongoni mwa wachezaji ambao Young Africans wanataka kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyo. Mashabiki na wapenzi wa Young Africans pengine watakuwa wanafurahi zaidi kwa wakati huu, ama furaha itakuwa imeongezeka zaidi kama Anton Ted Akum pia ataongezwa kikosini Young Africans, basi nafikiri tatizo kwenye idara zote, kwa maana kwamba kuanzia idara ya ulinzi, lakini pia idara ya kiungo pamoja na idara ya ushambuliaji, nafasi hizo zitakuwa zimepata wachezaji ambao watakuwa ni sahihi na kila ambacho pia Young Africans walikuwa wanakitaka, huku wakizidi kuongeza nguvu kwenye michuano mbalimbali ambayo wanaishiriki, michuano ya ndani ikiwemo ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na lengo lao ni kutoa ubingwa wa ligi kuu Vodacom kwa msimu huu wa 19-20. Tusubirie tuweze kuona kama dili la mchezaji huyo kutoka klabu ya Zesco United, mzungumzia Anthony Ted Akum, kama litaweza kufanikiwa ama watafanikiwa kuweza kumnasa mchezaji huyo. Yaache maoni yako halafu nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi kwa karibu na urahisi zaidi, jiunge kwa kusubscribe. Assalamu alaikum.